Jina langu naitwa Chalila Kibuda, ni mwandishi wa Michuzi Media Group. Leo nilikuwa ni miongoni wa washiriki wa semina ambayo iliyoandaliwa na TAMWA. Kuna vitu ambavyo nimejifunza ambavyo nilikuwa sijui. Huwa tunaandika habari kwa mazoea, lakini unakuta habari ina sheria. Huwa hizi kuna unachosema hiki manake, je, sheria ipo? Sheria inasemaje? Maana yake inakuongezea kuwa maana yake sio hivi vitu tunavyofanya, maana yake sio vipo tu, kwa miongozo ya sheria au miongozo inatuelekeza twende huko. Kwa hiyo na vitu nimejifunza hivyo, nimejifunza na imeniongezea kuwa nikifanya habari kwa niangalie, nisione habari kama ni kitu cha kupita watu wakipata, lakini kumbe ni haki yao kupata hiyo, kuwa iko kwenye sheria. Yaani hicho huduma hiyo ya habari iko kwenye sheria.
Naitwa Viola Masawe, ni digital media influencer, na siku ya leo nimepata mwaliko kutoka TAMWA, chama cha wanahabari wanawake Tanzania, na tumekuja kujifunza kuhusiana na haki ya afya ya uzazi. Nimejifunza vitu vingi, na uzuri wa training ya siku ya leo ni kwamba tumerudi nyuma kuangalia sheria ambazo zipo zinazohusiana na masuala haya ya haki ya afya ya uzazi tokea mwanzo, tokea kwenye Universal Declaration of Human Rights ya mwaka 1948 mpaka sasa hivi. Uzuri wa training ya leo ni kwamba tumeweza kuangalia misinformation na disinformation ambazo ziko au zinazozunguka hii sekta ya afya ya haki ya uzazi, na kama digital influencer nitaendelea kutumia mitandao yangu ya kijamii ili kuelimisha watu kuhusiana na eneo hili ambalo ni muhimu, na pia kuhabarisha na kudebate au kubatilisha myths au misinformation na disinformation ambazo zitakuwa zinazunguka kwenye eneo hili. Tumejifunza na kuelewa njia mbalimbali za mpango za afya ya uzazi au mpango wa uzazi, na hivi ni vitu muhimu kwetu kama vijana na ni vitu muhimu zaidi kama jamii. Kwa hiyo mimi na wewe sote kwa pamoja tukihakikisha kila mmoja anapata haki yake ya afya ya uzazi, tutakuwa na jamii imara.